Ukweli kuhusu kina nani watakaopewa nafasi ya kuyaongoza mabaraza ya wazee na vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa nafasi ya kitaifa unatarajiwa kujulikana leo hii Jumatatu Januari 13, 2025. Hilo linatokana na kufanyika kwa uchunguzi wa viongozi wa baraza la vijana BAVICHA na wazee BAZECHA kumpata mwenyekiti wa taifa na makamu wake bara na Zanzibar. Uchaguzi huo ni utahusisha naibu makatibu wakuu bara na Zanzibar, mweka hazina na waenezi wa mabaraza hayo. Mkutano wa uchaguzi wa BAVICHA unafanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza jiji la Dar es Salaam, huku wazee wa BAZECHA wakifanyika katika makao makuu ya Chadema Dar es Salaam. Hata hivyo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema unapofanyika uchaguzi huo, wanachama wanapaswa kukumbuka kwamba kinachowaniwa ni zaidi ya nafasi za uongozi, bali kuunda mustakabali mzuri wa chama hicho na taifa. Katika nafasi ya mwenyekiti wa BAVICHA wanaogombea kumrithi John Pambalu ni Deogratias Mahinyila, Hamisi Masud na Shija Shibeshi. Kwa nafasi ya makamu mwenyekiti bara, wagombea ni Vitus Kuna, Nekto Kitiga, Juma Nguti, Nice Sumari na Mkola Masudi. Abdara Rashid Haji ni mgombea pekee katika nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar, huku Benjamin Nteje, Idrisa Rubibi, Duadi ya Mzito na Sheila Mchamba wakiwania nafasi ya katibu mkuu. Nafasi ya naibu katibu mkuu bara inagombaniwa na Emmanuel Kastuli na Levelin Mbugi, huku Awena Nasoro na Saidi Abdara Hamis wakiwania upande wa Zanzibar. Ni wagombea wawili pekee walijitokeza kuwania uratibu wa uhamasishaji ambao ni Ferias Kinimi na Dedan Wangwe, na nafasi ya mweka hazina inawaniwa na Badi Abraham, Michael Materu na Rahima Abdara. Kwa upande wa wagombea wa BAZECHA, Hashim Juma Isa anayetetea nafasi hiyo anakabiliana na Suzan Limo ambaye ni makamu wake wa bara. Wengine kwenye nafasi hiyo ni John Mwambigija, Hugo Kimario na Mwechadi Tiba. Kwa upande wa makamu mwenyekiti bara amejitokeza Shabani Madede pekee, huku makamu mwenyekiti Zanzibar ikiwaniwa na Mohamed Ayubu Haji, Mahamud Saidi Mahamud. Wanaogombea nafasi ya katibu mkuu wa BAZECHA ni Dr. Leonard Mao, Heleni Kayanza na Kasmil Mabina ambaye amewania kuwa mratibu wa Chadema kanda ya Pwani. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara wanaowania ni Hamid Mlafilindi na Omari Mkama, huku upande wa Zanzibar ukiwakilishwa na Rajabu Hamisi Bakari ambaye ni mgombea pekee, sawa na mweka hazina Florence Kasilima. Akizungumzia uchaguzi huo kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ametaja siku hiyo kuwa muhimu wanapofanya uchaguzi wa mabaraza ya wazee na vijana. Ametumia jukwaa hilo kuwapongeza wagombea wanaoshiriki, huku akisema mmoja ana thamani katika kupigania maono ya chama hicho. Katika na safari yetu hii, hebu tukumbuke kwamba uchaguzi huu ni zaidi ya nafasi, ni kuhusu kuunda mustakabali mzuri wa Chadema na kwa taifa letu. Sote tuna jukumu la kuilinda taasisi yetu na kuhakikisha tunamaliza hatua hii tukiwa imara zaidi. Amewasihi wanachama na wafuasi wote kufuatilia mchakato huu wa kidemokrasia ndani ya chama hicho, huku akihimiza umoja katika kufanikisha mambo mbalimbali makubwa. Tunaposhirikiana tunaweza kujenga Chadema yenye nguvu zaidi, kwa sababu yeyote anayechaguliwa Chadema imeshinda. Katika ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam, unakofanyika uchaguzi wa BAVICHA hadi majira ya saa 4:10 asubuhi, ni idadi ndogo ya wajumbe waliokwisha fika eneo hilo, lakini wakati huo tayari maandalizi yalishakamilika, kwa maana nakshi za nje na ndani ya ukumbi na mpangilio wa maeneo ya kukaa kwa wajumbe. Ulinzi pia umeimarishwa na vijana wa chama hicho waliovalia mavazi meusi, huku fulana zenye nembo ya BAVICHA zikiwa ndio vazi lililovaliwa na wengi waliofika ukumbini hapo.
Katika makao makuu ya chama hicho Mikocheni kunakofanyika uchaguzi wa BAVICHA, wajumbe wa mkutano huo wamekaa makundi makundi wakijinadi huku wakisubiri kupewa utaratibu rasmi. Wajumbe hao kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, wengi wao wana mabegi mgongoni ikiwa ni ishara ya safari ndefu iliyoifanya kufika Dar es Salaam kwa ajili ya mageuzi ya kutumikia haki yao ya kikatiba kufanya maamuzi. Kila mjumbe anayewasili katika ukumbi wa chama hicho hupaswa kuingia ndani ya ukumbi punde baada ya kujiandikisha na kupewa kitambulisho. Utambulisho wa kila mjumbe na mgombea umewekwa picha yeye kumuonyesha kama mjumbe halali wa uchaguzi huo. Pamoja na vitambulisho wanavyovaa shingoni, wajumbe hao wanatambuliwa pia kwa fulana zenye nembo za chama pamoja na suruali na shati la kaki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.